Kuwawezesha wajasiriamali wetu wadogo wadogo, ikiwa ni moja kutimiza ahadi ambazo niliziweka katika kipindi chote cha kampeni kwamba tutakuja kuwawezesha wajasiriamali wadogo wadogo, hususan kina mama ambao wanajishughulisha na shughuli zao ndogo ndogo ambazo zinapatia kipato. Leo hii tumeanza kwa hapa soko hili la Machomane pamoja na Wawi kuweza kuwaona wale wajasiriamali ambao wanafanya shughuli zao muda huo usiku. Lakini ziara hii niseme ni endelevu, tutaendelea kufanya kazi hii pale uwezo unapokuwepo na fursa inapojitokeza. Kwa hiyo tumemaliza leo, tumewafikia wajasiriamali wapatao kama 20 hivi na tumeweza kuwakabidhi vitu mbalimbali ikiwemo masanduku ya kuweza kuhifadhia samaki na bidhaa zao nyingine, lakini tumewezesha pia kupata mafuta ya kupikia kwenye shughuli zile za mama ntilie wale wadogo wadogo wanaojishughulisha na shughuli za kupika chapati na kuandaa maandazi. Lakini pia tumeweza kuwapatia unga kwa kina mama ambao wanajishughulisha na shughuli hizo. Tumesema pale hapo awali kwamba jambo hili ni endelevu na tunalenga kuwafikia wajasiriamali wadogo wadogo mmoja mmoja kama hivi ambavyo tumefanya leo, lakini tunalenga pia kuwafikia vikundi vya ushirika vya vijana na kina mama vilivyomo ndani ya jimbo letu. Lakini pia sio hilo, pia tumelenga kuwaonyesha fursa zilizopo ndani ya serikali ambazo serikali imejikita kutoa mikopo yenye riba nafuu au ambayo pia mingine ambayo haina riba kabisa. Fursa hizo tutawaonyesha pale zilipo na tutawaelekeza ili kuweza kuzifikia vikundi vya ujasiriamali pamoja na wajasiriamali mmoja mmoja ili waweze kunufaika na fursa ambazo zinatolewa na serikali.
Wawi nitahuwapa Mheshimiwa, mimi niseme asante sana. Niliomba unga, mafuta, asante sana mheshimiwa. Asante sana kwa ahadi zako ulizozitekeleza, na bahati mbaya nzuri hukuchagua CCM wala ACT. Hili nalisemea, japo kuna mitatu tena hatupewi mimoto.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Nashukuru, natoa pongezi zangu za dhati kwa kutolea mwakilishi huyu kwa kutusaidia kwa hali na mali kwa ahadi tulizomwekea. Inshallah, asanteni.
Napata nilikuwa na changamoto kwa sababu siku nyingine ni siku za mvua, yabidi nijiroweshe au nisubiri mpaka mvua ipite nitoke kuja kutafuta unga, na pengine muda huo hali hairuhusu tena. Lakini unga alionipa mwakilishi humo ndani, kwa hiyo nitapata kufanya biashara yangu kwa wakati na kuhudhuria katika ofisi yangu kwa wakati. Kwa hiyo namshukuru sana mheshimiwa.
Shukuru, asanteni, shukrani nimepokea. Allah afanye wepesi katika kazi zenu. Na utanikuza kwa kazi zangu, pilika zangu, utanisaidia katika maisha yangu.
Nashukuru kwa kukabidhiwa hili sanduku na nilokuwa nikilihitaji na nimeshalipata. Asanteni sana. Nilikuwa nasumbuka wakati wa mvua, mzi wengi, nasumbuka sana. Nilikuwa naweka nini lile plastiki ile mifuko kwa kupata kabati na nitaendelea nalo.
Kuniwezesha hapa nilipo kwa msaada huu pamoja, inshallah nawashukuru. Mwenyezi Mungu akujalie na moyo huu akupe maisha marefu.